Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai mtakatifu Mungu wetu, katika jina lako umetujalia tena ili Baba wa rehema tufike Baba mwisho wa siku ya leo. Baba wa rehema, jua inapozama na Jehova mweza wa yote, ikiwa ni Baba siku ya 15, mfungo wa siku ya 15 tangu asubuhi watakatifu wako wakiwa wamefunga, na Baba tukiwa katika ibada ya kuhitimisha mfungo wa siku ya 15, neema yako iwe pamoja nasi katika ibada hii. Jina lako lipate kutukuzwa, mapenzi yako yapate kutimia. Bwana, utufunulie mafunuo mapya Baba katika maisha yetu Baba, na tukiwa katika wiki ya kuomba kwa ajili ya baba zetu, vyote vilivyojificha Baba wa rehema katika baba zetu upate kuzifichua Bwana na kuondoa matokeo yake katika maisha yetu, iwe mwanzo mpya katika maisha yetu na baba zetu waliye hai atalitangulia mbele ya haki. Baba, jina lako likipata kutukuzwa na mapenzi yako ikipata kutimia Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi naomba ukae kwanza kabla tujaomba. Ni siku ya 15 ya mwendelezo wa kufunga na kuomba, na tulipatana katika kufunga na kuomba. Hatujui ni mfungo wa siku ngapi. Tunajua ya kuwa tunaendelea kufunga, lakini tukimsikiliza Mungu. Na tuliona aina tofauti ya mfungo na itakubalika kwa mifungo hiyo, ama mfungo nusu, ama mfungo wa kawaida, ama mfungo mkamilifu. Na kutofautisha mifungo hiyo kwenye Biblia, utaona ya kuwa alifunga, maana yake alifunga kula chakula, lakini angeweza kunywa maji. Ukiona imeandikwa alifunga hakula wala hakunywa maji, maana yake ni mfungo mkamilifu. Lakini tukiona mfungo nusu kwenye Danieli sura ya 10, Danieli alivyofunga mfungo nusu, wala hakula kitu kitamu wala kupaka mafuta katika wiki tatu ama majuma matatu, na hatimaye kibali ikapatikana kwa Wayahudi kupata kutoka katika utumwa waliokaa miaka 70. Sasa tunafunga katika wiki hii ikiwa ni siku ya tatu katika mfungo kwa jumla ni siku ya 15, lakini wiki hii tukiwa tunafunga, tukifunga kwa ajili ya baba zetu, tukaona ya kuwa baba ni mwanzo wa familia. Baba ni mwanzo wa familia kwa sababu jina la familia haijajengwa katika jina la mama. Jina la familia limejengwa katika jina la baba. Hata jina la ukoo linajengwa katika jina la baba. Lakini sasa tukisema baba, tukiita babu wetu baba, maana yake tunatumia lugha ya Agano la Kale. Lugha ya Agano la Kale, neno babu haikuwepo, wala neno mjukuu haikuwepo, wala neno bibi, wala neno mjukuu haikuwepo. Nini? Palikuwepo na neno baba ama baba zao. Sasa tunapoongea habari ya baba, hata babu mzaa baba bila shaka ni baba. Hata babu mzaa babu ni baba. Maana baba alikuwepo katika viuno vya nani? Vya babu. Babu alikuwepo katika viuno vya babu wa baba. Na kama babu alikuwepo katika viuno vya babu wa baba, maana yake baba alikuwepo katika viuno vya babu, nami nilikuwepo katika viuno vya baba. Ina maana tunapoomba kwa ajili ya baba, tunaomba kwa ajili ya upande wa baba, lakini baba wa baba, babu wa baba, babu wa babu, babu wa babu wa babu, hivyo hivyo kienda, lakini neno ikitumika nani? Baba. Sasa tukisema baba, maana yake tutakwenda kwenye Agano la Kale. Ndio maana Lawi alikuwa ni wa kizazi cha 4. Lawi akiwa ni mtoto wa tatu wa Yakobo na nani? Na Lea. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Rubeni, mtoto wa pili akiwa ni Simeoni, na mtoto wa tatu alikuwa ni Lawi, Wa nne akiwa ni Yuda, wa tano akiwa ni Dani, sita Naftali, Gadi, Asheri, alafu nakwenda kwa nani? Kwa Isakari, unaenda kwa Zabuloni, unakwenda kwa Yusufu, alafu unakwenda kwa Benjamini, pasipo kumsahau Dina ambayo hakuhesabiwa. Lakini sasa kizazi hicho ambao ni watoto wa Yakobo walikuwa ni kizazi cha nne. Hebu soma katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 16 ili usiseme ya kuwa ni maneno ya hewa toka hewani. Ni maneno yanayotaka kutoa nyoka pangoni ndani ya maisha ya baba yako, yanayotaka kumtoa baba yako katika pango aliyewekwa katika. Ndio maana mambo yanayohusu baba ni mambo yanayohusu maisha yetu, ni mambo yanayohusu maisha ya watoto wetu, ni mambo yanayohusu familia na koo zetu. Ndio maana hujajua tu ya kuwa baba yako alitoa sadaka kwa mashetani na wao walikuwa katika viuno vyake. Ibrahimu akatoa sadaka kwa Melkizedeki, naye Lawi alikuwa katika viuno vyake. Kama Lawi alipokea ujira mwema njema kwa sababu alikuwa katika viuno vya mtu aliyetoa sadaka mabaya, kwa sababu ulikuwa katika viuno vya baba yako ama babu yako aliyetoa sadaka kwa wale mizimu. Hebu soma katika Mwanzo 15:16.
Soma kwa jina la Yesu. Nitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa. Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, tazama tanuru ya moshi na tanuru ya na mwenge unaowaka uliopita kati ya vile vipande vya nyama.
Bila shaka Mungu anaongea na Ibrahimu. Hiyo ni katika ile agano ya Mwanzo 15. Agano hilo Mungu alimwambia Ibrahimu ya kuwa atamlinda na atambariki. Lakini Ibrahimu akipeleka hoja pia nzito kama Musa alivyopeleka, anamwambia Mungu kuwa utasema umenilinda na kunibariki ilhali ninakwenda kufa na sina mrithi. Mrithi wangu ni mfanyakazi wangu. Mungu akamwambia kuwa wala huyo mfanyakazi wako Eliezeri Mdameski hatakuwa ni mrithi wako, bali atakayetoka kwenye nini? Viuno vyako. Umeona sasa, ndiye atakayekuwa ni mrithi. Sasa warithi wa nchi ile ya Kanaani hakuwa ni Isaka, hakuwa ni Yakobo, wao walitoka. Isaka alikufa kabla hawajairithi. Yakobo alikwenda kuzikwa kule, lakini bado walikuwa hawajarithi nchi ile. Ina maana walikuwa na miliki Makpela ambayo ilikuwa ni sehemu ya kuzika peke yake. Ibrahimu mpaka nakufa alikuwa na miliki Makpela, ndio sehemu aliyenunua kwa fedha zake. Umeona, hata sehemu aliyejenga alipewa tu, angeweza kunyang'anywa, ilikuwa ni ya Wahethi. Umeona sasa? Sasa kinachofanyika, kizazi cha nne ndio aliyekuja kurithi. Umeona sasa? Lakini sasa wanayetoka kwenye viuno vya Ibrahimu wao ndio waliyerithi. Sasa unaposoma katika Ibrania 12 unaona ya kuwa Lawi naye alifanya nini? Alitoa zaka kamili, maana alikuwa katika viuno vya Ibrahimu. Lakini Lawi alikuwa ni kizazi ngapi? Cha ngapi? Alikuwa ni kizazi cha nne. Kizazi cha kwanza kinakuwa ni nani?
Lawi.
Cha pili?
Right.
Ehe. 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 Umeona sasa kizazi cha nne. Kwa nini haikuhesabiwa kuanzia kwa Isaka? Kwa nini haikuhesabiwa kuanzia kwa Yakobo? Isaka, Ibrahim, Isaka na Yakobo waliwakilisha baba za Waisraeli, waliwakilisha mababa. Ina maana kuna baba zako. Umeona, inahesabiwa wangapi? Inahesabiwa watatu kama mababa. Nani anahesabiwa? Ibrahim, Isaka Yakobo. Lakini kumbuke ya kuwa bila shaka ukienda sasa unatakiwa hesabu Lawi uongezee hapo, uje uongezee nani Kohathi, uongezee Amram. Alafu ina maana kimsingi Musa ukitoka kwa Ibrahim ni kizazi cha saba. Sasa hebu angalia kuwa tumeunganikaje kwa baba zetu. Ina maana Lawi hakuwa ni kizazi cha nne kutoka kwa Ibrahim, alikuwa ni kizazi cha nne kutoka kwa mjukuu wa nane wa Ibrahim. Ina maana yeye alikuwa ni kizazi cha saba. Sasa leo tutakamata kuanzia baba wa kizazi cha ngapi? Kizazi cha sita, cha tano, cha nne, cha tatu, cha pili na cha kwanza. Mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
Lakini muone sasa ya kuwa Ibrahim anatenda mema. Ibrahim anatengana na Lutu. Anapotengana na Lutu ni kwa sababu ya kuongezeka kwa mifugo yao na malumbano ya kila wakati kati ya wafugaji wao, wachungaji wao. Lakini Ibrahimu akisema watengane, na akipewa nafasi ya kwanza Lutu ya kuchagua, kwa heshima hakutakiwa kuchagua kwanza. Alitaka baba mlezi ndiye achague kwanza, maana ndiye aliyekuwa baba yake, alikuwa ndiye amemlea. Lakini alichagua sehemu aliyoona ya kuwa ni kijani iliyokuwa kama bustani ya Eden, lakini ikielekea wapi? Ikielekea katika lile bonde la wapi? Ya Yordani, na hatimaye akija kujengeza nini? Hema yake hadi kufikia Sodoma na Gomora, na akajikuta ni moja kati ya wakazi wa Sodoma na Gomora. Unawezekana umejikuta umejengeza hema yako mpaka umejikuta umekuwa ni mkazi wa ufalme wa giza, umekuwa ni mkazi wa matambiko, umekuwa ni mkazi wa waganga wa kienyeji, umekuwa ni mkazi wa wachawi wasiyekuwa na maana, umekuwa ni mkazi wa watenda mabaya. Je, wewe ni mkazi wa mabaya wapi? Inawezekana ni mkazi wa mabaya katika kutokusamehe, mkazi wa mabaya kwa kuwazia watu mabaya, mkazi wa mabaya kwa kushika neno na kutokuachilia maneno. Umeona? Sema ninatoka kwenye kila makazi niliyekaa.
Ninatoka kwenye kila makazi niliyekaa, jinsi Lutu akatengana na baba yake Ibrahimu, naye akajengeza hema yake Yordani hadi kufika Sodoma na Gomora.
Jinsi Lutu akatengana na baba yake Ibrahimu, naye akajengeza hema yake hadi kufika Sodoma na Gomora. Hatimaye akawa mkazi wa Sodoma na Gomora.
Hatimaye akawa mkazi Sodoma na Gomora.
Kama nilifanyika kuwa mkazi wa ufalme wa giza, ninaharibu ukazi wangu wa ufalme wa giza, ninaharibu kazi wangu wa ufalme wa mabaya, ninaharibu kazi wangu wa kununa, wa mabaya, wa kutokusamehe, tabia mbaya ya matukano, ya mabaya yote.
Kama nilifanyika kuwa mkazi wa ufalme wa giza, ninaharibu ukazi wangu wa ufalme wa giza, ninaharibu ukazi wangu ufalme wa mabaya, ninaharibu ukazi wangu wa kununa, wa mabaya, wa kutokusamehe, wa tabia mbaya, ya matukano na mabaya yote.
Nami kuanzia sasa ninarudi kwenye asili Mungu aliyeniumbia katika jina la Yesu.
Nami kuanzia sasa narudi kwenye asili ya Mungu aliyoniumbia katika jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Umeona sasa kuto kumsikiliza baba, baba aliyekuwa amehesabiwa haki. Lutu hakumsikiliza Ibrahim. Ibrahim ni baba, lakini namuita baba wa mababa. Baba wa Ibrahim alikuwa ni baba wa mababa kwake nani? Lawi. Unayo baba wa mababa zako ambayo mlikuwa kwenye kiuno chake. Inawezekana yeye ndiyo mwenye ukoo, inawezekana yeye ndiyo mleta mabaya, inawezekana yeye ndiye mfanyaji matambiko, inawezekana yeye ndiye aliyeuza nafsi yake na waliokuwepo kwenye viuno vyake. Sema kama kuna babu wa mababu
Kama kuna babu wa mababu
ama baba wa mababa aliyeuza nafsi yake katika ufalme wa giza na wote waliokuwepo kwenye kiuno chake, ninaondoa agano hilo, agano hilo, nami naunganisha familia yangu, ukoo wangu na babu wa mababu, baba wa mababa akiwa ni Kristo Yesu, ambaye ni mfalme wa falme, mfalme wa falme, baba wa mababa, katika ndugu zangu wote, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kizazi cha tano, kizazi cha sita na kizazi cha saba ambao ni mimi na ndugu zako, nami niende nikaimiliki ahadi za Bwana katika baba zetu, katika baba zetu, katika baba za mababa zetu, kurudi nyuma hadi kizazi cha sita, nami nirithi kama kizazi cha saba.
ama baba wa mababa aliyeuza nafsi yake katika ufalme wa giza na watu waliokuwepo kwenye kiuno chake, ninaondoa agano hilo, agano hilo, nami naunganisha familia yangu, ukoo wangu, na babu wa mababu, baba wa mababu, akiwa ni Kristo Yesu, ambaye ni mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, baba wa mababa, na ndugu zangu wote, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha Kizazi cha tano, kizazi cha sita, kizazi cha saba ambayo ni mimi na ndugu zangu, nami niende nikaimiliki ahadi ya Bwana katika baba zetu, katika baba zetu, baba za mababa zetu, kurudi nyuma hadi kizazi cha sita, nami nirithi kama kizazi cha saba niliporithi ahadi za Ibrahimu, nami napokea katika jina la Yesu.
Iliporithi ahadi za Ibrahimu, nami napokea katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ina maana aha, mimi sina sababu ya kurithi ya baba yangu. Kuna kitu nimejifunza. Baba huachia watoto wa watoto wake. Ibrahimu akaachia watoto wa Isaka, watoto wa Yakobo, watoto wa nani? Watoto wa Lawi, watoto wa nani? Kohathi, watoto wa nani?
Kwa Amram.
Ndipo sasa inakuja wakina Musa. Nini? Ina maana aha, kumbe wewe unarithi, unagombaniaga urithi wa baba na babu yako na babu yake. Kumbe unatakiwa ugombanie urithi wa babu wa mababu, babu kurudi nyuma kizazi cha ngapi? Kizazi cha saba nyuma. Ikitokea kwako inakwenda kwa baba baba yako, inakwenda kwa babu wa baba yako, inakwenda kwa babu ya babu yako, inakwenda kwa babu wa babu wa babu yako, inakwenda kwa babu wa babu wa babu wa babu wa babu yako, inakwenda kwa babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu yako. Sema haleluya.
Haleluya.
Tutaisaka, tutaisaka.
Isaka
Sasa saa ingine ukiisaka unakuja kule unakuta alikuwa ni kibwengo, alikuwa ni kibwengo, mtoto wa shetani. Alikuwa anaamkia kule anakokaa shetani, anashinda kule kule, analala pale pale. Alikuwa ni mtumishi wa shetani 100%, nawe ulikuwa kwenye viuno vyake. Wiki hii unatoka utoke.
natoka
Sasa watakatifu wa Bwana, bila shaka Lutu anajitenga na Ibrahimu, lakini anapojitenga na Ibrahimu anaangukia katika mabaya. Inawezekana hujajua kama kujitenga inayo faida. Bila shaka kama Lutu angejitenga kwa nia njema na kuchagua katika mapenzi ya Mungu sehemu nzuri, bila shaka ingekuwa vizuri kwake. Lakini sisi tumejitenga na koo zetu, tumechagua fungu liye jema, tumechagua wokovu, tumechagua kujifunza neno la Mungu, tumejichagua kuwa watoto wa baba wa baba baba. Baba wa mababa sasa anachukua Mungu. Baba wa mababa anachukua nani? Maana ndio mfalme wa wafalme.
wafalme.
Umeona, baba huachia watoto wa watoto wake. Ibrahimu akaachia watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wake. Umeona jinsi ilivyo? Lakini tunaishaga kuwa Lawi ni kizazi cha ngapi? Cha nne. Lakini Lawi, kuanzia kwa Lawi mpaka kwa kina Musa si kizazi cha nne. Kinachofanyika, haijaandikwa kuwa wakina Musa walikuwepo kwenye kiuno cha nani? Cha Lawi. Kinachofanyika, wote walikuwepo kwenye kiuno cha Ibrahimu. Maana ahadi ilikuwa kwa watoto wa nani? Wa Ibrahimu, kizazi cha nne. Lakini kilichofanyika ni nini? Bila shaka ilikuwa inatafutwa sehemu ambayo ingetengenezwa taifa. Ndio maana hata katika ukoo wa baba yako si wote makuhani, moja tu kuhani. So watoto wa Yakobo ndio waliyekuja kufanya nini? Kuja kuwa ni makuhani, lakini si wote. Umeona sasa? Lawi mtoto wa tatu. Umeona sasa? Ndio maana hata mfalme akiwa na watoto wengi huwa anakuja kuchukua nafasi yake mmoja tu. Huyo mmoja ndio anayekaa katika mapenzi. Kuhani alikuja kuchukua mmoja kati ya watoto waliokuwepo. Ndio maana Ithamar alikuwa ni kuhani, lakini aliyechukua ukuhani mkuu alikuwa ni Eleazari. Umeona sasa? Lakini Eleazari pia katika watoto wake Finehasi ndio aliyekuja kuchukua ukuhani mkuu. Ndio maana hujajua tu, inawezekana wewe ndio uliyechaguliwa ili uwe nyumbani mwa Bwana, ili uwe nini? Uwe taifa kubwa katika ulimwengu wa kiroho, ianze kujengwa kwako. Inawezekana ilijengwa taifa la mabaya kwenye ukoo wako kupitia babu yule ambayo amebeba jina. Wacha nikwambie, kuna kitu ambacho mimi nimejaribu kufanya utafiti. Nenda na wako nisaidie kufanya utafiti.
Wewe ni wa ukoo wa nani? Nenda kaulizie Katule mwenyewe alikuwaje. Wewe nenda tu kaulizie maisha Katule mwenyewe, utakuta vimbwenda vya kutupa mbali. Wewe ni wa ukoo wa nani? Koro. Nenda kaulizie, yani ukoo huyo ambaye alikuwa anaitwa Koro, huyo msikia alikuwa Koro kweli kweli. Wewe nenda kaulizie Koro. Kwa nadra utakuta ya kuwa alikuwa ni mtu wa Mungu. Ni watu aliyekuwa na vibwenga kupitiliza. Ni watu aliyekuwa wabaya kupitiliza. Na yeye alichaguliwa. Alichaguliwa. Si kila mtu jina lake linabeba ukoo. Na alikuwa na ndugu zake. Utakuta ndugu zake wala majina yao hakubeba ukoo. Lakini yeye ndio jina lake linabeba ukoo. Ibrahim katika Tera. Unakuja Isaka, walikuwa wakina Ismaili. Walikuwepo wale wana wa Ketura pia 7. Walikuwepo wale pia. Isaka. Watoto wa Isaka pia walikuwepo nini? Esau na nani? Na Yakobo. Hakuwepo katika Esau, Yakobo. Yakobo sasa yeye akampendeza Mungu zaidi na watoto wake wote, watoto wa wake zake na watoto wa Masuria wote wakaingia katika nini? Katika ile agano. Lakini sasa katika ukuhani watoto wa Lawi. Kwa nini si watoto wa Yuda? Kwa nini si watoto wa Musa? Kwa nini watoto wanakuja wa Haruni? Iko kuchaguliwa. Ndio maana babu wa babu wa babu aliyebeba jina la ukoo. Tukamate leo babu wa ukoo, lakini tunamkamata kwa njia ya baba. Baba zetu wametenda mabaya. Tunapoomba katika baba, hii inatuunganisha vizuri, maana Ibrahim alirithisha watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wake. Umeona leo umepata kitu cha ajabu sana. Namba ngapi? 7. Namba ya nini? Ya ukamilifu. Sasa kuna ukamilifu namba 7 ya shetani ambayo imebeba ukoo. Fuatilia ukoo, fuatilia tu. Wewe fuatilia tu. Kwa nini yeye ndio abebe jina la ukoo? Hakuwa na ndugu zake, hata ndugu zake walianguka katika ukoo wake. Kwa nini wote hawakuchaguliwa kuwa mfalme? Daudi alikuwa na watoto wengi sana, aliyewazaa Hebroni na aliyezaa Yerusalemu. Je, aliyewazaa Hebroni mbona hawakupata ufalme? Kwa nini aliyekuja kuwazaa Yerusalemu hapo ndipo akapatikana tena mmoja tu, mwana wa mke wa mtu? Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, tuko katika wakati wa kufuatilia baba zetu. Wacha nikwambie, kuna wakati mwingine ndoa inakupiga chenga, lakini huwezi kujua kama baba yako aliharibu ndoa ya mtu. Huwezi kujua kama baba yako alichafua ndoa za watu. Huwezi kujua babu. Ninaposema baba yako, unarithi mabaya kwa sababu ni babu. Baba huachia watoto wa watoto wake. Ibrahim kaachia watoto wa watoto wake. Lakini sasa watoto waliokuja kurithi Kanaani, unatoka kwa Ibrahim unakwenda kwa Isaka, Yakobo, Lawi, nani?
Kwa
Kohathi, alafu Amram, alafu eti kizazi cha saba, namba 7.
Amla.
Kizazi cha saba ndio akina Musa kwenda kurithi nini? Ahadi ya Ibrahim. Nasema hivi, babu yako anaitwa baba yako. Katika habari ya urithi, bila shaka babu yako si babu, bali ni baba yako. So baba zetu walifanya mabaya sana. Baba zetu waliharibu maisha ya binti za watu. Waliyechukua mabinti wa shule ndio siseme, waliyechukua watoto wa watu ndio siseme. Baba zetu walitenda mabaya sana. Ndio maana saa sasa imefika ya sisi kwenda mbele za Mungu kwa niaba ya baba zetu. Usimchukie baba hata kama alishakufa.
Lakini wewe uwe ni mpatanishi, maana heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Mtu mmoja, kupitia mtu mmoja dhambi ilipata kuingia. Kupitia mtu mmoja dhambi inaondolewa. Kupitia damu ya wa kwanza dhambi iliingia na mauti. Kupitia damu ya pili dhambi inaondolewa. Yaani tunapata kupatanishwa na Mungu. Naye Adamu wa pili anakaa ndani yetu. Maana Adamu wa kwanza tuliungana naye kupitia kuzaliwa, ndio maana dhambi ya asili ilitupata kutoka kwa Adamu wa kwanza. Lakini inabidi tuzaliwe mara ya pili kwa kuzaliwa kama alivyozaliwa Adamu wa pili kiroho. Tunapozaliwa mara ya pili, maana yake sasa tunakaa, anayekaa ndani yetu ni Adamu wa pili, na katika Adamu wa pili upatanisho ulifanyika, nasi sasa ndio tunayeishi, na sisi tukiwa kama nini? Wajumbe wa agano jipya. Umeona, akasema nendeni mkafanye niliyeanza kuyafanya na kufundisha. Ndio maana aliyefanya Yesu makubwa yale ni wajibu wetu kufanya, na makubwa kuliko aliyefanya. Lakini sisi ndio makuhani sasa, sisi ndio wapatanishi. Ndio maana akasema sisi ni nuru. Yesu alikuwa ni nuru. Ndio maana inasemekana kuwa nchi ya Zabuloni na Naftali nuru imefanya nini? Nuru imewaangazia.
Imeangukia.
Umeona, nuru alikuwa ni Yesu. Lakini sasa Yesu anasema sisi ni nuru. Maana yake ukimpokea Kristo ni wewe, sio wewe unaishi, bali Kristo. Maana sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni wajumbe wa agano jipya. Sisi ni Musa wa kizazi hiki. Maana Yesu alikuwa ni Musa wa agano jipya. Umeona? Na sisi ni Musa wa kizazi hiki. Ndio maana Musa, kupitia Musa, Musa akafanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli. Yesu akafanya upatanisho kwa ajili ya dunia. Naye akatuachia kazi ya kufanya upatanisho kwa watu walioko hapa duniani. Ndio maana kwa ajili ya baba yako Haruni alipatanisha, hata baba yake angekuwepo nani? Hata baba yake Amram angekuwepo, Haruni angekuwa mpatanishi, maana yeye ndiye aliyechaguliwa kuwa ni kuhani. Hata kama angekuwepo Kohathi, asingeingia kwenye hema ya makutano, angeingia Haruni, maana yeye ndiyo kajukuu kalikochaguliwa. Unawezekana wewe ndio kajukuu kalikochaguliwa ya kubeba nini? Kapu la kubeba mabaya. Sema ninakataa kuwa kapu la kubeba mzimu.
Ninakataa kuwa kapu la kubeba mizimu, kila mizimu niliyobeba, niliyobebeshwa
Kila mizimu niliyebeba, inuka juu, niliyebeba, niliyebebeshwa kwa sababu ya kuchaguliwa, jinsi baba yangu alivyochaguliwa na akafanywa kuwa kapu la kubeba mizimu.
kwa sababu ya kuchaguliwa, jinsi baba yangu alivyochaguliwa na akafanywa kuwa kapu la kubeba mizimu, mizimu na shetani ya ukoo na mizimu waliokufa na kwenda kuzimu na kushindwa kukaa kuzimu, na wameibuka katika ulimwengu wa kawaida, nao wamebebwa katika kapu ya ukoo kama baba yangu alikuwa ni kapu la ukoo la kubeba mizimu, alitakiwa kuwa Haruni wa ukoo alikuwa kuhani, nami nikachaguliwa pasipo ridhaa yangu, kwa sababu ya baba yangu, niunganisha na baba yangu kuwa kapu la kubeba, kapu la kubeba maagano ya ukoo, kapu la kubeba mashetani ya ukoo, kapu la kubeba maagano ya ukoo, kapu la kubeba mizimu ya ukoo, kapu la kubeba majoka ya ukoo.
Mizimu ni mashetani ya ukoo, na mizimu waliyekufa na kwenda kuzimu na kushinda kukaa kuzimu, na wameibuka katika ulimwengu wa kawaida, nao wamebebwa katika kapu ya ukoo. Kama baba yangu alikuwa ni kapu la ukoo la kubeba mizimu, alitakiwa kuwa ndiye Haruni ya ukoo wake, alitakiwa kuwa ndiyo kuhani, nami nikachaguliwa pasipo ridhaa yangu, kwa sababu ya baba yangu nikaunganishwa na baba yangu kufanyika kuwa ni kapu la kubeba, kapu la kubeba maagano ya ukoo, kapu la kubeba mashetani ya ukoo, kapu la kubeba maagano ya ukoo, kapu la kubeba mizimu ya ukoo, kapu la kubeba majoka ya ukoo. Ninakataa, ninakataa baba yangu kuwa kapu la kubeba maagano, kuwa kapu la kubeba mizimu.
Ninakataa, ninakataa baba yangu kuwa kapu la kubeba maagano, kuwa kapu la kubeba mizimu.
Inawezekana jinsi ambayo Haruni alivyochaguliwa kuwa ndiyo kuhani, Haruni akachaguliwa.
Inawezekana jinsi ambayo Haruni alivyochaguliwa kuwa ndiyo kuhani, Haruni akachaguliwa.
Wakati Haruni alikuwa ni kizazi cha saba, kizazi cha kwanza alikuwa ni Ibrahimu, naye Ibrahimu akaahidiwa ya kuwa Kanani itarithishwa kwa watoto wake waliokuwepo kwenye viuno vyake, naye hakurithi Kanani, alirithi pango la Makpela ya kuzikia, lakini akamzaa Isaka.
Wakati Haruni alikuwa ni kizazi cha saba, kizazi cha kwanza alikuwa ni Ibrahimu, naye Ibrahimu akaahidiwa ya kuwa Kanaani itarithishwa kwa watoto wake waliokuwepo kwenye kiuno chake, naye akurithi Kanaani. Alirithi pango la Makipela la lakini akamzaa Isaka.
Isaka akiwa kizazi cha pili, Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akiwa kizazi cha pili, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akiwa kizazi cha tatu akamzaa Lawi akiwa kizazi cha Lawi akamzaa Kohathi akiwa kizazi cha tano,
Yakobo akiwa kizazi cha tatu akamzaa Lawi akiwa kizazi cha nne. Lawi akamzaa Kohathi akiwa kizazi cha tano, akamzaa Amram akiwa kizazi cha sita.
akamzaa Amram akiwa kizazi cha sita, Amram akamzaa kizazi cha saba.
Ndipo Amram akamzaa Haruni kama kizazi cha saba. Haruni akachaguliwa kuwa ni kuhani wa kufanya upatanisho.
Haruni akachaguliwa kuwa ni wa kufanya upatanisho.
Inawezekana Baba na mimi tumechaguliwa kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa baba ili tuwe wapatanishi.
Inawezekana Baba, na mimi tumechaguliwa kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa baba ili tuwe
Tulikuwa
aliyepatanishwa na ulimwengu wa giza, akiwa kwenye viuno vyake, akiwa ni kuhani, naye tukawa makuhani.
kwa giza, tukiwa kwenye viuno vyake akiwa ni kuhani, nasi tukawa makuhani. Jinsi uzao wa Haruni walikuwa ni makuhani wakati wa Haruni, waliyezaliwa baadaye walikuwa ni makuhani.
Jinsi uzao wakati wa Haruni waliozaliwa baadaye walikuwa ni makuhani, makuhani katika nyumba ya Bwana.
Wakuhani katika nyumba ya Bwana. Inawezekana mimi ni makuhani katika nyumba ya mabaya, nyumba ya uchawi, nyumba ya kiganga, nyumba ya balaa, nyumba ya nuksi.
Inawezekana mimi ni kuhani katika nyumba ya mabaya, nyumba ya uchawi, nyumba ya kiganga, nyumba ya balaa, nyumba ya nusu.
Jehova, katika kipindi hichi tunachofuatilia maisha ya baba katika kufunga na kuomba, ni kweli ya kuwa Bwana tumerithishwa maagano ya baba wa mababa wa mababa wa mababa, lakini Bwana, wewe kama baba wa mababa, wewe uwe baba yangu, wewe uchukue nafasi ya baba zangu, ukiwa ni baba wa mababa, ukiwa ni mfalme wa falme, ukiwa ni Mungu wa miungu, ukiwa ni Bwana wa mabwana, ukiwa ni mweza wa yote, maagano yote mabaya yanayotesa, maagano aliyeleta balaa, maagano aliyeleta nuksi, maagano aliyeleta laana, laana ya maneno mabaya aliyetamkiwa ukoo wa baba, laana inayotafuna ukoo, laana ya kufanya mabinti wasiolewe, laana makaka kuwa machizi, laana ya kufanya madada wasikae katika ndoa, wakikaa katika ndoa waume zao wanakufa katika umri mdogo, laana inayotafuna ndoa katika ukoo wa baba, laana ya kutokuoa, laana ya kutokudumu kwenye mahusiano, laana ya misingi ya magonjwa na vifo katika umri mdogo.
Jehova, katika kipindi tunachofuatilia maisha ya baba funga na kuomba, ni kweli ya Bwana tumerithishwa maagano ya baba mababa baba mababa, lakini Bwana, wewe kama baba wa mababa, wewe uwe baba yangu, wewe nafasi ya baba zangu, ukiwa ni baba wa mababa, ukiwa ni mfalme wa ukiwa ni Mungu wa miungu, ukiwa ni Bwana wa mabwana, ukiwa ni mweza wa yote, maagano yote ya mabaya, maagano yaliyoleta balaa, maagano yaliyoleta laana, laana ya maneno mabaya yaliyotamkiwa ukoo wa baba, laana inayotafuna, laana
Tunafuatilia kwake baba, tunafuatilia kwake baba. Magonjwa ya baba aliyepokea kutoka kwa baba zake yanatufuatilia sisi. Ndio maana tunayo magonjwa yanayofanana katika ukoo wa baba. Nami nakataa ukoo wa baba, nami nakataa ukoo wa baba. Ewe ukoo wa baba, una kitu nami mimi? Mimi ni wa ukoo wa baba wa mbinguni, mimi ni wa ukoo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Ibrahimu. Ninakataa, ninakataa maagano yote, maagano yote, maagano yote ya baba kwenda kwa waganga, baba kwenda kwa waganga, baba kwenda kwa mizimu, baba kwenda kwa mabaya. Ninakataa, ninakataa, ninakataa mabaya yote, mabaya yote yaliyonitesa, yaliyonitesa, yaliyotesa nafsi yangu, yaliyotesa hatua zangu, yaliyotesa maisha yangu, yaliyotesa watoto wangu, yaliyotesa kaka zangu, yaliyotesa dada zangu, yaliyotesa maisha yetu, yaliyotesa kumiliki kwangu, yaliyotesa akili yangu, yaliyotesa karama zangu.
Mabaya yote, mabaya yote yaliyonitesa, yaliyonitesa, yaliyotesa nafsi yangu, yaliyotesa hatua zangu, yaliyotesa maisha yangu, yaliyotesa watoto wangu, yaliyotesa kaka zangu, yaliyotesa dada zangu, yaliyotesa maisha yetu, yaliyotesa kumiliki kwangu, yaliyotesa akili yangu, yaliyotesa
Ninakataa maagano ya ukoo wa baba, maagano ya ukoo wa baba.
maagano ya maagano ya baba,
Nimefahamu ukweli, ninarudi nyuma, kizazi cha sita, kizazi cha sita, baba wa sita, baba wa tano, baba wa nne, baba wa tatu, baba wa pili, baba wa kwanza.
ninarudi nyuma, kizazi cha sita, kizazi cha sita, baba wa sita, baba wa tano, baba wa nne, baba wa tatu, baba wa pili, baba wa kwanza, tulikuwa kwenye viuno vyake.
Tulikuwa kwenye viuno vyake. Kama alitoa matambiko mabaya, tukaunganika kwa mabaya.
Kama alitoa matambiko mabaya, tukaunganika kwa mabaya.
Jinsi Lawi alipotoa sadaka ya fungu la kumi akiwa kwenye kiuno chake Ibrahimu, naye Haruni naye alitoa, maana hakika yake Haruni alikuwa ni Walawi, naye hakika yake akatoa sadaka kwa Melkizedeki na akaiendeleza kutoka katika hema ya Bwana.
Lawi alivyotoa akiwa kwenye kiuno chake Ibrahimu, naye Haruni naye alitoa, maana alikuwa ni Walawi, naye hakika yake akatoa sadaka kwa Melkizedeki na akaiendeleza kutoka katika hema ya Bwana.
Baba, sadaka ya mabaya, sadaka za damu ya binadamu, damu ya wanyama, damu ya kuku, damu ya ndege iliyomwagwa kwenye ukoo kupitia kwa baba, yakanipata, yakanipata.
Baba, sadaka mabaya, sadaka damu ya binadamu, damu ya wanyama, damu ya kuku, damu ya ndege iliyomwagwa kwenye ukoo kutoka kwa baba, yakanipata, yakanipata.
Maana wewe upatiliza watoto wao, watoto wa watoto.
Maana wale watoto watoto wa watoto, Baba alema mabaya yao, Baba utuokoe na mabaya yote.
Baba warehemu mabaya yao, Baba utuokoe na mabaya yote. Tazama baba yangu Anapochechemea, anapochechemea, kama alitangulia mbele ya haki, ugonjwa aliyemuua baba, ugonjwa huu baba inaua watu kwenye familia, inanyemelea familia.
Tazama baba yangu.
Baba, tutenganishe na magonjwa hayo, tutenganishe na maagano hayo, tutenganishe na mabaya hayo, tutenganishe na balaa zote hizo, kila muunganiko ya baba yangu kuunganishwa katika pango, katika matambiko, katika balaa, katika nuksi, katika mabaya yatokoto. Hebu Bwana mbele kwa Bwana sasa. Yanda barabakapa yatokoto na kapa kapa yandebekepo yandu na makapa kapa yandeberia baba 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 endebebebebe yanda baria bakapa yatokoto na kapa yanda bakapa yatakapa yatatatata yanda baba baba yanda baba baba ya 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 baba baba yanda baba yanda beria baba baba yanda baba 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 ende bebe bebe ende bebe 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 yanda baba baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba yanda baba yanda bebe yanda baba baba ya baba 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 ya baba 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 yanda bebe bebe yanda baba ya baba baba ya baba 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 yanda bebe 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 yanda baria baba baba yanda baba baba ya baba baba yande beria baba yanda baba baba ya baba baba ya baba baba yande bebe bebe ya baba ya baba baba ya baba baba ya baba baba yande beria baba yande beria kama nama onda ba kama nama kama ende beria baba baba. Nimeunganika kupitia damu Baba, najitenga na damu ya Baba kwa jina la Yesu, najiunga na damu ya Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu. Kila damu iliyoniunganisha kwa mabaya, kila damu iliyoniunganisha kwa magonjwa, kila damu iliyoniunganisha katika balaa na nuksi zote, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninavunja maagano yote, mikataba zote, mabaya yote, maagano yote iyabakapa yangu na makapa endeberia bakama na makama endeberia bakama na makama endabarabakama na makama endokotone kemo na mashandaba yandeberia bakama na ma yandeberia bakapa yandabaria bakama na makama ondeberia bakama na makapa endeberia ba rabata bakapa yandababa yababa baba baba yandeberia baba endeberia bakama na ma endabakama na makama ondeberia bakama endaba yababa baba yambaba yandebebe yababa baba baba yababa baba yandeberia baba yandababa rababa baba baba endebebebebe yababa yababa yambaba yababa yababa yandebebebe yababa baba yandabari baba yandababa baba endeberia baba bandabakama endokotona kama makapa yatakapa yatatata yatatata yatatata. Tunarudi nyuma hadi kizazi cha saba Bwana, yandabaria baba endeberia baba baba, sio kizazi cha nne kama tulivyojua, hadi kizazi cha saba Bwana, yandeberia ba raba baba yandeberebebe raba baba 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 yanda baba baba yandebebebe ya baba baba ya baba baba endebebebe endabaria baba baba yanda baba baba yanda baba baba baba. Maagano yote Baba, mimi kama mpatanishi, kama baba wa rehema, yeye Haruni alipochaguliwa Baba, ingawa alikuwa ni mjukuu wa saba, alikuwa ni wa saba, nami katika namba saba ya ukamilifu ya mabaya na ng'oa Baba, napanda Baba wa rehema nuru yako kwenye ukoo Baba, Baba namtakaza Baba kwa damu ya Yesu, nafanya upatanisho, maana heri maana wao wataitwa wana wa Mungu.
Nafanya upatanisho kwa damu yetu, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu.
Yandeberia bakapa yatokotona kapa enda baraba yanda baria baba enda baba baba yandeberia baba baba yandebebebe ya baba baba ya baba ya baba yandebebebebe ya baba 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 ya baba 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 ya baba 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 ya baba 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 ya baba ya baba baba ya baba baba yandeberia ba raba baba ya baba ya baba baba ya baba baba yandeberia baba baba yandebebebe yandeberia baba yanda baba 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 yanda baba yatakaba yandaba yambaba yababa yababa baba yandeberia baba baba enda baba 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 endeberia baba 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 endororo kotona na makapa yandeberia Kabanama kapa yando nama kabanama yandaba endororo kotona kama endebenebe kimonama yando nama kabanama ondeberia kapanama ondebere kama ondaba kamana makama entona makabana makama ondebere kabanama raba indororo kotona kabanama iria tokotone kemona makama endebenebe kemona makapa ondabaria kamana makama ondebere kabona makabanama indororo kotone kemonama endebenebe kemona mashandunama indabaraba kabanama kama endeberia bakama na mashandunama endeberia baraba kapanama undabaraba kapana mashandunama endeberia baraba kamana marama endabaraba kamana mashandunama.
Nafanya
Kila mmoja amesimama Baba kwa niaba ya ukoo wa baba na mama, kwa niaba ya baba zake. Baba, sikia Baba sauti hiyo inayoomboleza, inayofanya upatanisho kwa ajili ya baba zake hadi kizazi cha saba nyuma ya bakapakapa endokoto na kapa akapa na mashande berebe yande beria bakama na manama onda baraba kama na manama enda baraba kapa na makama endo kotone kemo na mahala popote tuliposhikiliwa Bwana, tutoke Jehova, tutoke Jehova Baba, toke Baba, baba zote walioshikiliwa kule watoke yande kepo na kapa rinde berebe kepo mapango yote mito yote Baba wa rehema mahala popote yande bera rato koto yande kepo na ma onda baria bakapa yanda bakemana makapa indo koto na kama nama enda baria bakama nama ende beria barabakama onda barabakapa na makama ende beria bakama na makama onda baria bakama na makama onda kapa na mashandu nama enda baria bakapa yanda bakapa yatakapa yatataka yatakapa yando koto na kapa yanda bakapa. Miunganiko yote itoke sasa, mabaya yote yatoke sasa, watu hao watoke sasa katika muunganiko wote na baba zao Baba, itoke Baba, muunganiko mabaya yote na watoa sasa Bwana, kila mmoja atoke na uzao wake na nafsi yake na roho yake na mwili wake, watoke sasa kwa jina la Yesu, watoke sasa, waunganika katika Baba ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, yanda kapa yanda bariaba raba kapa yanda baraba raba baba baba enda baba baba yanda beria baba baba yanda baba baba ya baba baba ya baba baba yanda baba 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 yanda bebe bebe yanda baba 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 ya baba baba yanda beria baba baba yanda baba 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 yanda baba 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 ya baba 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 ya baba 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 yanda bebe bebe ya baba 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 ya baba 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 yanda baba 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 ya baba baba yanda bebe bebe yanda baba baba ya baba ya baba baba yanda baba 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 yanda baba ya baba baba ya baba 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 yanda baba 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 ya baba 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 yanda baba baba ya baba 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 ya baba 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 yanda baba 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 Baba, ya baba, ya baba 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 baba, ya baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba. Ya baba baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba baba, ya baba baba, ya baba, ya baba baba, ya baba ya baba, ya baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba ya baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba, ya baba, ya baba, ya baba, ya baba baba, ya baba, ya baba ya baba baba, ya baba, ya baba, ya baba baba, ya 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 baba, ya.
Baba, yanda baba, ya baba, ya baba, yanda baba, yanda kapa, yatokoto kapa, yanda baba, yanda baba baba, yanda baba baba baba, yanda baba baba, onda baba baba, yanda baba baba, onda baba kama nama, yanda baba kama nama, yanda baba baba baba, yanda baba baba baba, yanda baba baba, yanda baba baba, onda baba kama nama, onda baba kama nama kama, yanda baba kama nama, onda baba kama nama, onda baba baba kama, yanda baba kama nama, onda baba kama nama, yanda baba kama nama kama, onda baba kama nama kama, onda baba nama shande yanda baba kama nama kama, onda baba kama nama kama, onda baba kama nama, yanda baba kama nama, onda baba kama nama kama, onda baba kama nama kama, onda baba kama nama kama, onda baba kama nama, yatakapa, yatatatata, yatatatata, yatatatata. Yatatata, yatatatata, yatatatata, baba, endeberia bakaba, yatokoto nakapa, yatakapa, yatatatata, yatatata, yatatata, yatatatata, yatatatata, yataba, yaba, endabaria bakaba nama, ondabaria bakapata, yatokoto nakapa, yandabaraba, yababababa, endebebebebebe, yandababababa, yandaberia bababa, yandabaria bababa, yandabaria bababa, yandababa, yabababa, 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 rabababababa, yabababababa, yandababa, yabababa, yandeberia bababa, ondabaria kapa, yatokoto nakapa kapa, yandeberebe, enda ya baba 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 baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba baba, ende bebe bebe bebe, enda baba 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 baba, enda baba baba baba, enda baba baba, ya baba baba, ya baba baba, enda baba, ya baba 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 baba, yande ya baba, yanda baba, yanda baba, ya baba. Ya baba, yande bebe, yanda baba, onda baba, yanda kapa, yata kapa, yata tata, yata tata, yanda ba, yande beria, raba kapa, yako kotona kapa, enda baraba kapa, yanda baba, ya baba baba baba, yande beria baba, enda baria baba, yanda baria baba, yanda baba baba, ya baba baba, yanda baba baba, yanda baba baba, yanda baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, yanda baba baba, enda baba baba baba, ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba, yanda baba, ya baba, ya baba, endo koto. Yanda bali ya bakapa. Tukitukuza jina lako Bwana kwa ajili ya watakatifu wako Baba, aliyemimina moyo wao mbele zako Bwana, kwa ajili ya wewe Bwana, nami natukuza jina lako Mungu kwa kuwa wewe ni mtakatifu Bwana, na tunapofikia Baba mwisho kwa Baba mfungo wa siku Baba wa 15, neema yako zidi kuonekana Baba katikati yetu, tunapozidi Baba kunyenyekesha mbele zako Baba, hata siku ya leo mchana utakapokuwa unaanza asubuhi, ikiwa ni mfungo wa 16, jina lako lizidi kutukuzwa kwa ajili ya baba zetu Baba, tukirudi nyuma hata kizazi cha saba, maana kuanzia kwa Ibrahimu hadi Baba kwa Musa na Haruni ilikuwa Baba ni vizazi saba. Jina lako litukuzwe katika namba 7, namba ya ukamilifu Baba wa upatanisho katika vizazi saba kurudi nyuma. Nami natukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu Baba. Kila mmoja namtakasa, natakaza baba zake, natakaza kila urithi aliyerithi tabia zote mbaya, kama wako kwenye pango lolote aliyewekwa, na watoa wote na baba zake, narudi nyuma mpaka kizazi Baba cha saba nyuma. Nami Baba nafanya utakaso, nafanya utakaso kwa maji ya farakana, nafanya ukombozi kwa damu ya Yesu, nafanya ukombozi kwa ubatizo wa maji mengi, nafanya ukombozi kwa jina la Yesu, nafanya ukombozi kwa nuru ya ulimwengu, nami kama nuru ya ulimwengu nafanya ukombozi. Jina lako litukuzwe Bwana, mapenzi yakatimie na mwanzo mpya katika Baba koo za baba zetu na familia za baba zetu na familia zetu Bwana, na katika jina la Baba wa mbinguni. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Baba wa mbinguni. Sisi ni watoto wa Baba wa mbinguni, maana yeye ni baba wa mababa. Tumeacha kuwa watoto wa baba wa mababa waliyetenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunafikia mwisho wa ibada ya mfungo wa siku ya 15.
Na tano,